Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao kwa sasa unaendelea katika uwanja wa Marrakesh uliopo nchini Morocco ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Wydad Casablanca, ambapo mchezo huu mpaka sasa tunavyoongea ni half time, huku timu hizo zikiwa zimeenda sare ya 0-0, ambapo klabu ya soka ya Simba tunaona katika takwimu inaonyesha kwamba klabu hii imemiliki mpira kwa asilimia 45 huku Wydad wakimiliki mpira kwa asilimia 55. Katika kipindi cha kwanza Simba Sports Club wamepiga mashuti 7 huku shuti moja likiwa on target, na kwa upande wa klabu ya soka ya Wydad Casablanca wamepiga mashuti 9, mashuti manne yakiwa on target huku matatu yakiwa off target. Na kwa upande mwingine tunashuhudia klabu ya soka ya Wydad waliweza kupata mkwaju wa penati, mkwaju ambao umeweza kupigwa na mchezaji wao tegemeo Yahya Jabrane katika dakika ya 40, lakini umahiri wa golikipa AYOUB LAKRED ukaweza kumfanya Yahya Jabrane kuweza kukosa penati. AYOUB LAKRED ni raia wa Morocco, hatimaye anaonyesha maajabu katika nchi ya Morocco mara baada ya kufanya saves kubwa ya kuweza kuokoa mchomo wa penati ambao kwa upande mwingine umeweza kupigwa na Yahya Jabrane katika dakika ya 40. Na tunashuhudia kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba wanaendelea kuitafuta klabu ya soka ya Wydad Casablanca. Bwana, nenda eneo la comment kwa hiki ambacho ameweza kukifanya mchezaji anaofahamika kwa jina la Yahya Jabrane kukosa penati na AYOUB LAKRED kuokoa mchomo huu. Kama mwanafamilia wa Simba, wewe unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi? Kwa sababu kupitia msemaji Ahmed Ally mara baada ya half time kwa upande wake ameweza kusema na kusema kwamba hii ndio Simba yetu, Simba tunayojua sisi, wakimaanisha kwamba Simba inapambana. Ukiangalia kwa jinsi ambavyo Simba wanacheza siku ya leo, wachezaji wanakimbia, wanajituma uwanjani, kila mchezaji anataka afanye vizuri ili Simba iweze kupata ushindi. Kwa hiyo mchezaji AYOUB LAKRED mpaka sasa ndiye nyota wa mchezo kati ya Simba dhidi ya Wydad, ukiwa ni mapumziko mchezo huu Simba wakiwa sare ya 0-0, huku mchezaji huyo akiweza kuokoa mkwaju wa penati. Asante, bye bye.